Na mimi namshukuru Mungu sana. Ni heshima yangu kukaribisha pia wachezaji ambao tunao wa mpira wako hapa. Wasimame tuwakaribishe wachezaji wakubwa kutoka Kongo. Barikiwe sana. Nafanya vyema kuwakaribisha kwa sababu mtaona watu wanasukwa kama Samsoni. Msije mkajiswali kwamba wametoka wapi. Nikaribishe kapo ya Brother Jonathan ambaye ni mtumishi wa Mungu, rafiki au mwana kipenzi, wasimame. Asante sana. Bwana akubariki. Nimekuja pia na familia, nakuja na mke wangu na watoto wote, wasimame tuwapokee. Hawa watoto wote unawaona ni wangu na ni tumezaa naye. Nimkaribishe Reverend Josephat asimame. Bwana umbariki sana. Huko nyuma pia tuna driver wetu ambaye anaitwa Wonderful, asimame tumkaribishe. Hata wewe pia naukaribisha. Namkaribisha pia Pastor Apostle Morris. Namkaribisha Apostle Morris, yupo hapa pia, mkaribishe. Asante. Tumeanza somo nzuri ambayo inasema take it by force. Ni mada ambao karibuni sasa wiki mzima tunaifundisha na ina uzima ndani yake. Imani niliyo nayo kwamba Mungu atakubariki leo. Haleluya. Tusome kitabu cha Esther sura yake 2 mstari wake wa 17. Niwekewe sauti vizuri kwa sababu kuna mistari nitaiachilia kabisa. Kwa kuheshimu neno la Mungu tunaweza kuikaa tukitaka, lakini tusimame. Kitabu cha Esther sura 2 mstari wake wa 17. Nafurahia watu ambao wana Biblia za Kiingereza na Kiswahili ili tusome pamoja. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji juu ya kichwa chake, taji ya kifalme, akamfanya awe malkia baada ya Vashti. Amen. Tunaweka. Ongeza andiko mbili, utaandika Matthew chapter 12 ama ukamate Matthew 11 na sura yake ya 12. Na pia kuna andiko utakayoishika ni Mathayo 6:33. Kuna vipengele ama kuna pointi ambazo unatakiwa kuandika kabla nifundishe. Somo ambao Mungu amefunulia mchungaji ni kwamba uichukue kwa nguvu. Shika jirani yako mwambie dunia haitaki wadhaifu. Salimia mwingine upande mwingine wa kulia, mwambie dunia haitaki wadhaifu. Kuna siri fulani ambazo lazima nikupe kabla nikufundishe. La kwanza ndilo hili: ufalme wa mbinguni watakaoiteka ni wenye. Alafu hatuishie kwa ufalme wa mbinguni, ufalme wa dunia hii watakaoumiliki ni wenye nguvu. Katika kila unachokijua, iwe uimbaji, iwe uhubiri, sijui wewe ni msanii au kitu gani, Unahitaji kuwa nguvu kwa kile unachokijua. Ni pointi kubwa ambayo uweke kwa kichwa chako, kwa sababu usipokuwa nguvu utawachukia watu watakapompata wa nguvu zaidi yako. Utafukuzwa bila kulaga. Alafu utasema oh, wana ukabila, oh, hawana roho ya upendo. Watu hawapendi wadhaifu. Hata Mungu anasema nawapenda wa nipendao na wanitafutao kwa bidii watanipata. Iwe katika uchumba, jitahidi kuwa nguvu. Iwe ndani ya kanisa, we ni mwimbaji, kuwa nguvu. Watawalika waimbaji wengine ambao wana nguvu zaidi yako, alafu baada ya ibada mchungaji anakuambia ni juma mbili au mawiki matatu anakulota vibaya. Ile nafasi yako inapewa mtu mwingine kwa sababu unaichukulia poa. La kwanza ndilo hilo. Mimi sitaki kuwa mhubiri kawaida. Sitaki niwe Mkristo kawaida. Hata Yesu anaambia mtume, msitoke Yerusalemu kabla Roho hajakuja kwenu. Atakapokuja Roho Mtakatifu atawapa nguvu. Yaani mpaka Petro aseme hatuna fedha wala dhahabu, nilicho nacho ni kupacho. Alijua kuna nguvu anayo, kwa sababu kiwete alikuwa na miguu lakini hana nguvu. La kwanza lile. La pili ndilo hili. Usipokuwa na nguvu utageuka mizigo kwa watu wengine, na hakuna mtu yuko ready kuchukua mzigo, watakuchoka. Yaani hata mnapoingia kwenye ndoa, kwenye uchumba 50-50, lazima ujue kuna sehemu fulani ambayo unachangia ili kila kitu kiende sawa. Utageuka mizigo. Kuna wakati nilikuwa South Africa na nilikuwa na waimbaji fulani ambao walikuwa wanatokea nchi nyingine hapana Kongo, na kuna kwaya imeimba hapo. Unajua wale Wazulu wanaimba sana. Ni mara ya kwanza nione kwenye mkutano watu wanaimba, nguvu za Mungu zinatembea, alafu kwaya ilitakiwa kuimba baadaye, wakatoka wenyewe wakaondoka ondoka kwa siri. Kwa hiyo kiongozi alianza kuwaita, hawapo tena. Walijua hewa inabadilika. Hii ndio maana unahitaji kuwa na training kubwa sana. Mazoezi yawe nguvu katika hali zote, ili ukisimama nafasi yako aongee Farao, tupate wapi mtu kama huyu? Yaani mpaka saa hizi dunia inahitaji mtu kama wewe. Kwa hiyo unajitahidi sana uwe kama wewe, wasimpate mwingine kama wewe. Kwa sababu wakimpata kama wewe hauko. Mtu mmoja aseme amen. Hii naifanya hata kwa mke wangu asimpate kama mimi. Nampa mistari hata ndani ya ndoa. Nampakiza hata uongo ili mambo iwe sawa. Lakini siongee uongo, naongea ukweli. Unajua kwa nini sisi tunampenda Yesu? Kwa sababu hakuna kama Yesu. Kwetu sisi Yesu si binadamu, Yesu ni Mungu mzima. Wewe umeshaona mtu anazaliwa bila mbegu za uzazi? Kwa hiyo kuna watu wanatumia utani, Yesu mwanadamu, mtume. Yesu ni Mungu mzima. Nimeona mchungaji mmoja anasema Kongo watafanya maombi ya siku 40 bila kula bila kunywa kama Yesu. Nikamwambia mtakufa kwa siku 10. Mimi maombi ya siku 10 bila kula bila kunywa siwezi. Nafanya 3, 4, 5, 7 nimeshafanya, lakini sirudii tena. Ya, nimeshaifanya lakini siwezi kurudia tena. Nilianza kuona malaika wananiita.
Nikaona mbinguni kwa miaka hii sina kazi nyingi ya kufanya. Simeshawaambia huko kuna wazee 21. Mimi ni mzee. Nikifa kwa miaka hii kwenda mbinguni na kazi gani? Sikutumwa tumwa tu. Gabriel leta kisahani hapa, Gabriel leta kinai. Na maandiko nasema anaenda kutuandalia makao. Mimi si mjenzi wa kujenga, yeye andae tu. Nipo hapa. Kwa hiyo vitu vya kusema maombi ya siku 7 bila kula bila kunywa sitaki tena. Nafanya 3, nafanya 2, na hiyo 3 nikiona njaa sana naomba rehema na kula. Yaani mimi sitaki niishi na Mungu kama Mungu jambazi. Mungu ni baba na hanipi kwa sababu natumia nguvu, ananipa kwa rehema zake. Haujawahi kuwaona watu ambao wanaomba sana, wanafunga, lakini ukiangalia hata viatu vyao viko kwenye mafungo. So, kwa sababu wao wanafikiri watatumia nguvu ya kumtisha Mungu. Mungu hutishwa na moyo wake wa upendo. Kwa maana alivyo upendo ulimwengu, hata hakuna tulichokifanya ili amtoe mwana wake wa pekee. Ni moyo wake wa nini? Wa upendo. Mtu mmoja aseme amen. Jambo la tatu ndilo hili. Mtu hawezi kuwa nguvu nyakati zote, lakini wakati ambapo ana nguvu lazima aweke akiba. That is very deep. You can't be strong all the time, but when you are very strong, do your best to make a provision. Manake leo unaweza kuwa nguvu, lakini kuna miaka ambayo utakuwa very weak. Kwa hiyo wakati ambapo Mungu anakupa nguvu, jitengenezee akiba. Jitengenezee uhusiano mzuri na watu. Jifanyizie marafiki ambao watakusaidia utakaposhindwa. Unajua ndege yote hii ambayo inaenda mbali sana inaruka, hairuke hapo hapo, inatumia muda wa kuchukua upepo kama akiba, ili kiruka inaenda zake. Shida tunao ni pale tunafikiri kwamba tutakuwa nguvu kila siku, lakini kuna siku utahitaji kufanya ulivyovizoea kuvifanya na hautaiweza. Lakini ukiwa na akiba itakusaidia zaidi. Kuna mtu aseme amen. Mimi nilikuwa mcheza mpira na hata saizi najua mpira sana kwa kichwa, lakini hapana kwa miguu. Kwa sababu tukianza kukimbizana nitaishia hapo. Lakini kuna wakati nilikuwa na upepo wa kukimbia zaidi. Kule nilikuja kuelewa kumbe mtu hawezi kuwa nguvu kila siku. Kuna jamaa mmoja yuko Saudi Arabia, nilikuwa naongea naye kuhusu mchezaji wa mpira Cristiano. Nikamwambia mbona jamaa na miaka 40 na zaidi, miaka yao ni ya uongo. Akiwa na ndogo anaweza kuwa na 44 au na 5. Lakini the guy is very famous until today. Yupo nguvu. Tukasema ni kwa nini? Wakanambia saizi anafanya mazoezi kama alioanza nao utotoni. Yaani hana muda tena yaani ni mnapolala yeye anafanya mazoezi. Anaongeza karibuni saa 7 kwa siku za mazoezi. Kwa hiyo ukimtia kwenye uwanja, vijana wa miaka 22 hawa anawapiga piga vibaya kwa sababu ana muda mrefu wa kutafuta hewa. Yaani hii dunia wasikwambie kuna bahati kama wale wahubiri walihubiri, unaweza ukalala maskini unaamka tajiri. Tangu tumeshaamka, tangu tumeshalala, nani ameamka na shilingi hata 10,000 kwa mfuko? Tumachie kanisa. Ukilala maskini unalamuka maskini mara 3. Maana dunia haina vitu vya bahati, dunia ni kupambana. Na maandiko yanasema Mungu hazihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Pointi ya kufuata, mahali pote ulipo kuna mtu anapatamani kuwepo. Lazima uwe nguvu. Mahali pote ulipo kuna mtu anapatamani. Hata hii kiti ya Brother Jonathan kuna mtu anatamani awe hapo. Hawakwambii tu. Kuna mtu. Hata ndoa yako kuna mtu anaiombea kwa siri. Hata kazi yako ya mikono kuna mtu anatamani iwe yake. Kwa hiyo ukiwa mwepesi sana, watakuondoa, wataweka mwingine.
Hatuende kwa Mungu kwa sababu Mungu ni mwema, Mungu no. Kinachofanya tumpende Mungu sana, kwani Mungu ana nguvu. Na hakuna mwenye nguvu kama Mungu. Wewe ushaona mtu ambaye hatujawahi kumuona lakini tunaamini yupo. Hata mtu anakuambia nimelota Yesu. Yesu gani umelota? Si wa filamu anafanana Rambo. Ni Yesu. Kwa nini tunaamini yupo? Kwa maana alivyovifanya. Ona bahari hii, ocean. Ona hapo. Ukionja kuna chumvi, unajiswali aliweka saki ngapi? Nimeona Morogoro huko tulipita, sijui Dodoma, milima ya mawe inapangwa pangwa. Ni fundi gani amefanya hivyo? Ukiona mawingu alivyoiweka, hii si unaona hii tunaweka hii. Baada ya miezi mitatu, miaka ngapi, kuna nafasi itatoboka. Wewe umeshasikia amekwambia mawingu ngambo ya Dodoma imetoboka, wako wanatengeneza malaika. Tangu ameweka mawingu ina uzima wake hivyo hivyo. Ukigusa kiganja cha mguu wako kina wepesi wepesi, lakini kile kiato kinaweza kuisha, lakini kile kiganja kinabaki hivyo hivyo, kwani kina uzima ndani yake. Kwa hiyo mtu anakuambia Mungu hayupo ni pumbavu sana. Mimi naamini kwamba hakuna mwenye nguvu zaidi ya Mungu. Na Mungu akisema atabariki maisha yako, hakuna mtu anaweza kumzuia. Na kama tunampenda ni kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu, na kila mwenye nguvu hupenda wenye nguvu. Hata kwenye uimbaji tu, ukiona mwimbaji ana wivu kwa wengine, ujue hana nguvu, hajui kuimba. Mtu anayejua anapenda mtu anayejua zaidi yake, ili amuongezee sehemu fulani katika ufundi wake. Hata kwenye huduma. Nilikuwa na mchungaji mmoja hivi ameacha kanisa lake akahamia kwetu. Mchungaji ujiulize, anaacha kanisa lake akalifunga akahamia kwetu. Alafu nikamwambia utakuwa nani hapa? Akasema mimi nitakuwa hata shemasi. Na akawa asha kanisani. Kwa miaka miwili anakaa hapo. Sasa nikamwambia mbona wewe waliniambia ni mhubiri? Akasema no, sasa mimi unapohubiri unaniongezea vitu. Alianza shemasi miaka miwili. Saizi nimemwacha simamie kanisa. Aliacha lake, alifunga na akakubali. Ni wale wasiojua tu ndio wanagombania microphone. Nipe nitaimbisha leo, nipe nina sauti. Alafu akiimbisha unafikiri huyu jamani mchawi au, na wale wana shuhuda za nguvu pia wana shuhudi za kusema wao wako nguvu kuliko wengine. Lakini mtu akijua mimi nina neema na huyu ana neema, tukiziweka pamoja tunajenga ufalme. Wanapendana zaidi. Shika ndugu yako mwambie, ukinichukia naelewa huna nguvu. Ukinichukia huna nguvu. Na msalimu pia. Unajua wale wanawake ambao wanafahamu kwamba ni warembo rohoni au kwenye sura, hawanaga muda wa kupigana na mabinti pembeni, hawanaga muda wa kusema huyu anamwangalia mume wangu. Iko very serious, anajua hata aende upo mwisho ni. Lakini wale wa Mathayo sura 7 mstari wa 8. Roho Mtakatifu atusaidie. Na wale warembo sana wasumbuki na kukamata picha saa zote. Picha inasumbua. Lakini wale ambao wana sura kama ngumi ndio anaitengeneza hivi. Roho Mtakatifu atupe nguvu sana. Yaani kuna watu wengine kabla picha ishike lazima atumie dakika 7 ya kutengeneza uso. Na uso wenyewe kama imekataa, ukihitaji kuitengeneza ndio inapata shida sana. Roho wa Mungu akusaidie uwe na nguvu. La kufuata kabla nichambue maandiko, unatakiwa kujua nini unaweza na nini hauwezi. You must know what you can and what you can't. Kwa sababu usichange vitu. Nini unaweza na nini hauwezi. Unajua mimi nilikuwa kwaya. Yeah, nilifanya 5 years kwenye kwaya. Lakini yule jamaa alikuwa anatuongoza hata siku moja kunipa mic. Mimi nilijua ni mchawi, kumbe alikuwa anaelewa uwepo wangu kwenye kwaya unasaidia kwenye maombi tu. Lakini kwenye vitu vya kuimbisha sina nguvu yoyote. Binti ambaye nataka kuwafundisha anaitwa Esther. Biblia inamuita Hadasa. Hadasa maana yake nyota. Esther ni yatima, hana baba wala hana mama, na akaamua kuishi kwa binamu.
Yaani Mordekai unayemsikia si mjomba wa Esther, lakini alikuwa binamu wa Esther. Na nchi yao ikapata vita, ilikuwa kama Kongo. Ilibidi wakimbilie nchi ya ugeni, na katika nchi ya ugeni walipokimbilia ilianzia India mpaka Ethiopia. Yaani mfalme wa Ahasuero alikuwa anaongoza nchi zaidi ya majimbo 127. Ilianzia huko India mpaka Ethiopia. Na alikuwa na mke mzuri anaitwa Vashti, mrembo kabisa kwa kila kitu. Na ikatokea kwamba Vashti ana kiburi, ndivyo walivyosema. Kile kiburi kilichompoza zaidi, watu wakamshauri mfalme wakasema, hautakiwi kuishi na mwanamke wa kiburi. Tunahitaji utafute mwanamke ambaye atachukua nafasi ya Vashti. Wakampa condition mbili. La kwanza, awe bikira. La pili, awe mrembo sana. Alafu ni vitu viwili ambavyo havitembei sana mara nyingi pamoja, kwa mrembo alafu bikira. Unaona kuna shida sana hapa. Kwa hiyo kuna mabikira unapowaona kwenye uso unasema alitakiwa kuwa hivyo tu. Lakini mrembo pia bikira, wengi wamezaa wangali wadogo sana, kwa sababu kuna vijana wataki urembo kuona, wakiona kidogo wanajaza goli. Sasa hapa wanasema awe mrembo awe pia bikira, wakati ambapo ile nchi ni nchi ya warembo wengi sana. Tukiambiana ukweli, nchi ya kwanza kwa wanawake warembo si ni India, ya pili si ni Ethiopia, Tanzania sijui ni ya labda ni ya tatu au ya kwanza. Tanzania inatakiwa kuwa ya kwanza kiroho, kwa sababu hata Tanzania na Kongo si ni wamoja tu. Lakini nafikiri Tanzania ni ya kwanza kwa sababu mnaongoza pia kwa urembo. Ya, hiyo tumeiona kabisa. Kwa hiyo unatakiwa sasa kujua ni urembo wa roho wala wa kimwili, Mungu anajua. Lakini mimi naongea wa Biblia hapa. Ethiopia kwa Afrika yote inaongoza. Dunia yote ni India. Yaani wanaposema urembo hawaseme tu uso. Urembo ni uso, mwonekano, kutembea, kwani kuna miti wengine ni warembo lakini wanatembea kama maskari. So binti ni mrembo au mchezaji mpira? Yaani hajui kutembea. Kuna wengine ni warembo lakini sauti kama mpiga ngumi. Anaweza kusalimia tu shikamoo, unasema oh, ni mrembo au ni kitu gani? Kwa hiyo urembo ni jumla ya vyote. Na wakaanza kuwatafuta mabinti warembo wa kila aina. Esther ni Mwebrania, si Muhindi, si Mwethiopian, lakini alikuwa na kaurembo kake. Ninaamini hangekuwa mrembo kama wale. Tuambiane ukweli, wale walimshinda kwenye urembo. Lakini kilichofanya Esther achukue nafasi isiyokuwa yake ni neema aliyokuwa nayo ambao hao hawakukuwa nayo. Kuna mtu aseme amen. Kwa hiyo Mordekai akamwambia, na wewe unaweza kuingia kwa mstari tu. Kwa hiyo alipoangalia wenzake, kama unajua una mashaka, unapowaona wenzako unaambia tu mjomba, unaambia Mordekai wala wengine unaambia mimi naugua, siko sawa. So unaona hizi uso zao na uso wangu kutakuwa shida. Lakini Esther alijiamini. Kwa sababu kuingia kwenye mtihani ya Wahindi na wa Ethiopian lazima ujiamini. Pointi kubwa ya kwanza ambayo nitaongea leo itakaofanya nguvu zako ni kujiamini mwenyewe. Shika mkono ya jirani yako, mwambie jiamini mwenyewe. Yeah, you must believe in yourself. You must know who you are. Jiamini mwenyewe. Kuna mtu aseme amen. Jiamini. Kwa sababu usipojiamini hakuna mtu atakuamini. Yesu alifikia kipindi wanamuita Beelzebuli, Yesu wanamuita sijue mtu wa wazimu, wanamuita sijue mwana mseremala, lakini yeye akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele. Na Yesu anapojiamini akiingia kwenye mtihani wa kuaminisha watu, wataamini tu.
Umeshaona mtu anaambia mtu ambaye alikuwa anateseka miaka 38 bila kumwombea, anamwambia simama, chukua gondoro lako ale uende. Kujiamini. Kuna wakati tulikuwa na conference fulani na wazungu katika nchi ya mbali zaidi, na tulikuwa wachungaji wengi tunakaa kwenye room, na tulikuwa tunapokea walimu ambao wanaweza kuja, anahudumia, anaenda. Pakaja kijana mmoja hivi, siwezi kumsahau, jamaa anaitwa Rambabu. Alikuwa anavaa shorti tu, t-shirt moja kawaida, anavaa pia na chain. Kwa hiyo sisi tulipomwona tulikuwa tunacheka, tunasema huyu atafundisha nini hapa? Lakini alianza kuongea kwa lugha, alianza kuongea kwa lugha. Baadaye akatuambia sione wachungaji ambao wana level ambao wanatakiwa kuwafundisha hapa, nyote mko very down. Tukaona ni wakiburi zaidi, tukacheka sana. Alafu akasema okay, kulikuwa kilema hapana kama yeye. Kulikuwa jamaa mmoja ambaye mkono ulikuwa umekatika, huu mkono haupo kabisa, si kama mtu amevunjika, kwa sababu Pastor Jonathan kwa miezi miwili atakuwa sawa. Yeye hiki kilikuwa hakiko, mkono hii yote haiko ya chini. Akasema huyu jamaa asimame, akasimama, mkono iko hakuna chochote. Akasema sasa mimi nifundishe na vilema wa hivi wapo hapa, sitaki, ningelitaka nimsaidie kwanza apokee uponyaji. Dakika kidogo tukafunga macho, akaalika nguvu za Mungu. Mara ya kwanza nione muujiza, mkono ukaota, mkono ukatoka huku, rangi hapa ndio rangi hapa. Tukafungua macho, akatuuliza nani hajabatizwa? Tukaweka mikono juu. Kwa sababu sisi tunafikiri miujiza ni kuangusha watu ambao hata hawa watoto wanaifanya kuangusha watu. Kwa hiyo akasema nilitaka niwaambie kwamba Mungu anaweza, na kama mimi ni mchawi, ninyi wa Mungu mfanye zaidi yangu. Tukakuja kuangalia huyu jamaa ana nguvu za Mungu, kwa mwaka anafunga zaidi ya siku 300 za kufungua jioni kila wakati, maisha yake ni mafungo. Alafu ana level ya kiroho ya juu sana. Kwa hiyo hata kama angetuambia tubatizwe kwa maji ya chumvi tungelikubali. Alikuja anajiamini. Kuna mwingine Mkongo mmoja alienda Korea, akakutana kuna wale wa Buddha. Alikuwa anawakusanya watu barabarani, alafu alikuwa anafanya demonstration kubwa, anafanya mikono hivi, anaruka juu, anashuka. Akawaambia watu, kama katikati yenu kuna Mkristo hapa akifanya zaidi yangu mimi, nitamwamini Yesu leo. Wewe peke fikiria, usimame hivi alafu upande ushuke. Ushawahi kuifanya? Hata uko rohoni namna gani? Kwa hiyo jamaa huu Mkongo alikuwa na nguvu za Mungu sana, lakini alikuwa pia na akili, akajua siwezi panda na kushuka. Akasema okay, pima tena, jaribu. Akapanda jamaa, akashuka, watu wakashangilia. Alafu akamwambia na wewe pima. Akamwambia hiyo ni kitu kidogo sana, mfunge macho. Akaomba akamwambia Mungu, hii connection inayompandisha juu na kumshusha na ikata kwa jina la Yesu. Amen. Kisha akasema hivi, kabla mimi nipande, ajaribu tena kupanda. Kwa hiyo alijaribu kupanda inakataa. Alijaribu kupanda inakataa. Wakamshangilia akasema sitapanda hata mimi, nimewaachia hivyo hivyo tu. Na watu wakamwamini Yesu kwa sababu alikuwa anajiamini mwenyewe. Mtu mmoja aseme amen. Wasiojiamini wenyewe wanataka kujionesha. Na ukitaka kujionesha kwa watu, watu wanakudharau sana. Lakini anayejiamini kazi yake inaonekana wazi. Esther kukubali kwenda kwenye mtihani ya mabinti warembo zaidi yake, alijiamini mwenyewe. Na hii ilikuwa nguvu za Esther. Na kujiamini kwa Esther ni kumwamini Mungu. Kuna mtu aseme amen. Yaani kuna wakati lazima ujue nina talent fulani, lakini zaidi ya hii talent ninayo, namwamini aliyeniumba. Nafanya biashara, lakini pamoja na biashara sina uchawi, namwamini Mungu. Nipo kwenye ndoa, lakini hapa siamini wazazi wangu, namwamini Mungu. Kwa hiyo anayemwamini Mungu hana woga na wasiwasi, anajua every time he can succeed. Anaweza akatoboe.
Ukijiamini unaweza kuketishwa mahali ambapo wengine walishindwa kukaa kwa sababu umejiamini. Mtu mmoja aseme amen. Na Mungu huwa anatumia maadui kama watu ambao wanakupushi kuingia kwenye destiny yako. Nilipata mfano ya jamaa mmoja alikuwa na swimming pool na mlikuwa mamba peke yake. Mamba walikuwa wengi sana. Kwa hiyo akasema leo nahitaji mtu wa kwanza ambaye atajitupa kwenye hii swimming pool. Wa kwanza akijitupa ndani na anapita ngambo nyingine, nitampa dola milioni 1. Vijana wa mtaani waliposikia dola milioni 1 walijikusanya wengi sana, lakini wakifika pale wanaangalia mamba, wanasema hapana, hapa hakuna mtu anaweza. Kulikuwa mmoja alikuwa ameshasimama karibu ya kujitupa, lakini ameshaogopa. Adui yake alikuja, alimpushi kwa nguvu. Huko adui alijua nikimsukuma kwa nguvu mamba wanamkula. Alipomtupa kwa nguvu, jamaa kwa woga alilalamika mpaka mamba wenyewe wakashangaa, wakasema kama wanaweza kula mtu huyu aliwi. Kwa hiyo alitupa akalalamika kwa woga na akavuka. Alipovuka wakamwambia milioni 1, akasema hapana, kabla mnipe milioni 1 nataka nione nani aliyenisukuma. Alipoona akaona si rafiki yake, ni adui yake. Ndipo akaamini kwamba maadui ni mlango ya baraka za mtu. Wanaweza fanya kwamba wanakusukuma, kumbe unaingia kwenye destiny yako. Mtu mmoja aseme amen. Biblia inasema wazi, ilipofikia zamu ya kuchagua wanawake, Esther hakukuwa wa kwanza kwenye mstari. Yaani pia watu waliangalia wakasema huyu hapana, huyu hapana, wewe uende kule. Wakachagua wale mabinti ambao wanajua huyu sawa. Na wa kwanza alikuja anapita, mfalme akuogopa, aligeuka geuka, mfalme akamwambia unapitia muda. Wa pili akakuja akazunguka zunguka, mfalme akasema toka. Watatu akakuja akacheka cheka, mfalme akamwambia toka, una mapengo. Yaani wote walipita pita. Unajua ukiingia kwenye competition na mtu wa neema una magumu sana. Hata ufanye vizuri namna gani yako haitaonekana. Aseme ilipotimia zamu ya Esther. Manake haiko yeye ndiye alianza kwenye mstari, lakini wengine walianza. Ilipotimia zamu. Na habari njema kwa ajili yako, kuna siku zamu yako itatimia. Wakongo wanisikie. Unapoongea zamu yako itatimia huko kwetu, unajua zamu ni mlinda mlango. Kwa hiyo wao wanafikiri kuna siku watapata mazamu. Nasema hivi, kuna siku season yako. Katika vyote unavyovifanya, kuna siku season yako itatimia. Mtu mmoja aseme amen vizuri. Aseme Esther alipokuja, mfalme alipomwona Esther, akauliza washauri wenzake, akamwambia mnaonaje msichana huu? Akamwambia ukimpitisha huyu hakuna mwingine. Unajua vya Mungu haviombi hata kujisumbua, kujimenya ngozi, kuongeza makiki marefu kama utakufa asubuhi, kuvaa sijui vitu gani. Mungu akiwa na wewe ana reactive baraka peke yake. Mungu anakuconnect, anagusa mioyo za watu. Mfalme akasema huyu anachaguliwa kuwa malkia. Swali yangu ni hii: waliosubiri kuja nyuma ya Esther iliisha namna gani? Na wale walioenda mbele walisikia fujo kwenye ukumbi, waliongea namna gani? Na Biblia inasema akapata kibali kwa macho ya mfalme na wote waliomwona. Mungu anisaidie tarehe ya leo, wote watakao kuona upate kibali mbele yao. Mtu mmoja aseme amen. Esther akapata kibali si tu kwa macho ya mfalme, lakini wote waliomwona. Na hapa ndiko nitakupatia karibuni pointi 2, 3, 4 kwa ajili ya nguvu za Esther. La kwanza tumeandika alijiamini. Mtu mmoja aseme amen. Sema Esther alijiamini. Nilikuwa East Africa, sijui kama Uganda, kama ni hapa Tanzania miaka fulani sijui. Nilipata shida na mapepo. Kuna kanisa nimehubiri walikuwa zaidi ya watu 2000 wala 3000 sijui. Na wakati wa maombezi Waliodondoka na mapepo wangelikuwa 1000 walikuwa wadogo. Watu walidondoka pepo za kila aina. Kwa hiyo wakapelekwa kwenye fasi ya kuombea, wakaombea, wakaombea. Binti mmoja hivi pepo zilikataa. Naamini itakuwa ni Burundi. Pepo zilikataa kutoka. Kwa hiyo mchungaji akaniambia, Apostle, ni wewe ndio umechokoza mapepo. Sisi hapa tuchokoze mapepo. Kwa hiyo uende uangalie ndani ya chumba. Niliingia humo, nilikuja na nguvu kabisa za kujiamini. Na alikuwa binti mrembo, mwekunda. Nikasema moto wa Mungu tembee. Nywele kwa kichwa ikasimama. Mara ya kwanza nione. Nilipoona nywele inasimama, nikaangalia kama mlango umefungwa vizuri. Alafu akaweka mkono wa kushoto akasema, jini wengine 17 zaidi yangu waje waniingie, tumuingie huyu. Ilishawahi kukufikia unasema kikombe hiki kinipitie? Na nikamwita mchungaji, kanambia kazi yako ni wewe ndio mwalimu, wewe ndio una nguvu za mapepo. Nikasema sasa hapa nikibaki humo sione sawa, nikienda nitapata aibu, acha nibaki. Binti mweupe akaanza kubadilisha rangi, ngozi inakuwa kama green. Nikaanza ona macho inabadilika na nikasikia kuna nguvu za kigeni. Ninyi mnaopenda huduma, hakikisheni mnaitwa. Msipoitwa mtaliwa. Yaani kuna pepo, unajua kuna pepo zingine unazikemea ni pepo ambazo hazikuenda shule, zinaendaenda bila tu. Lakini kuna pepo ambazo zimekomaa. Nilikemea, nilikemea, pepo ondoka. Wanasema utaondoka wewe. Nafungua macho. Naona hakuna mabadiliko zaidi ya dakika 30. Naomba, naomba, naomba. Nikaanza kushukuru. Nasema Baba nakushukuru kwa sababu pepo zinaondoka. Wanasema hatujaondoka, shukuru tu, lakini tupo hapa. Mpaka nikatumia hatua ya mwisho ya maombi, nikaanza omba kwa maandiko. Imeandikwa, imeandikwa, dakika 10 ilikuwa nyingi, nguvu za Mungu zikashuka. Binti akadondoka, pepo zilipiga. Nami nilipoona zinapiga kelele sasa ndio nami nguvu kafanya nini? Ikaongezeka. Mtatoka, niliwaambia mtakufa tu, mtatoka. Nilitumia nguvu, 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 nguvu. Dakika karibuni 16 hivi binti akarudia. Alafu akaniambia niko wapi hapa? Nikamwambia kanisani. Akasema mimi ni Muislamu. Binti alikuwa Muislamu. Nikamwambia no, uko kanisani. Nikamwambia una miaka mingapi? Anasema nina miaka 10. Wakati ana miaka 26. Kumbe pepo walikaa ndani yake alipokuwa na miaka 10. Kwa hiyo wakampoteza akili mpaka 26. Kwa hiyo nilipomaliza kuomba nikaita mchungaji, familia yake wakaja wakaniambia una Mungu mzima, kwa sababu kuna mchungaji huu binti amemuua. Kwa hiyo niliposikia kwamba ameua mchungaji, hata mimi nikaingia kwenye maombi ya ukingo nisife mapema. Nikaomba, lakini ule binti sasa hivi ameshaolewa. Nini nimetumia hapa? Nilimwamini Mungu na nikajiamini. Mtu mmoja aseme amen. Lakini nguvu ya pili ya Esther ni siri. Sema siri. Yes. Je, mnajua kwamba haiwezekani mfalme kumwoa mwanamke mgeni? Haiwezekani. Kwa hiyo Mordekai alikuwa anamwambia Esther, usieleze kuhusu kabila letu. Hamjua hivyo? Na Esther alifanya mwaka mzima akiandaa kuingia kwenye ikulu, alikuwa haongeongee, wasijui ametoka wapi. Kwa hiyo mfalme hakujua anaoa mwanamke gani. Nguvu zake zilikuwa kwenye siri. Na hata Samsoni nguvu zake zilikuwa kwenye siri. Na ufalme wa mbinguni upo kwenye siri. Hata kama ingelikuwa mrembo, lakini anasema mimi ni Mwebrania, asingeingia hapo. Walikuja kutambua Esther ni Mwebrania wakati kunatokea issue ya Haman. Lakini miaka yote hii hakuna siku Esther aliongea kabila yake.
Unapata shida kwa sababu unaongea sana, hunaga siri. Mtu anayekomaa haongei kuhusu mipango yake. Mtu anayekomaa anaongea utimilifu wa mipango. Mtu anayekomaa hawezi akatangaze uchumba. Ndoa itaonesha kama umefanya uchumba. Hata unaingia kwenye ndege unakamata picha ya kuonesha nani? Wewe unakaviza tu, alafu unaanza kuambia watu wote miezi miwili hapa hamtatuona, tunaenda mbali sana. Anaenda Zanzibar. Unaona, usipojua wachawi wa familia yako utabaki na mipango. Kuna mtu ukimwelezea siri yako utaisikia kwa mamilioni ya watu, kwa sababu siri usiyoweza kuichunga mwenyewe, nani atakayeichunga? Ndani yetu hapo sote, hata mimi nakuhubiri, sote tumekula chakula jana, hata asubuhi sijui umeshakula. Chakula iliposhuka inaingia kwenye tumbo, haiko tena chakula, ina jina nyingine, sitaki niongee kwa sababu italeta shida hapa. Lakini tukiangaliana vizuri hakuna harufu, lakini ipo. Kwa nini hakuna harufu? Inafichwa. Wewe ndio itoe. Yaani kuna shida nyingine unayo haikusumbui kwa sababu ni wewe mwenyewe unayo. Hata iwe ya ndoa, ukianza kuwaelezea watu wengine ndio nguvu zinaongezeka. Nguvu za ufalme wa mbinguni ni siri. Unapata hela. Au mnaona kwa mitandao wanatangaza eti wana hela. Hawana hela. Tajiri hawatangaze. Tajiri hataki hata hujui kwamba ana hela. Maskini ndio akipata hela anaanza kuzihesabu zile zenu nyekundu nyekundu zile, ili awavutie watu ambao wasiokuwa na akili timamu. Lakini mtu wa hela anaficha. Na nguvu za Mungu tunayemtumikia ni siri. Mpaka hivi ninavyofundisha, Mungu yupo lakini hataki kuonekana. Kwani Mungu anajua akionekana thamani yake. Wanadamu hudharau wanavyoviona saa zote. Tuko pamoja? Ukitaka uwe na thamani, jifunze kujificha na ujifunze kuwa na siri. Goliath alipomwona Daudi aliona fimbo, lakini hakuona jiwe itakayomuua, kwani ilikuwa imefichwa kwenye kombeo. Una pesa, fanya kama huna. Hauna pesa, fanya kama ziko. Unafurahi, fanya kama huna furaha. Una uchungu, jifanye kama una furaha. Hata una nauli, unatembea kwa miguu, usiwaambie watu una hela, waambie unafanya mazoezi, kwa sababu wanadamu wanataka wakudharau wakijua kinachoendelea kwenye maisha yako. Siri. Mpaka mfalme ampende na wanaishi ndoa moja, nyumba moja, lakini kabila lake hakulifahamu. Maana alikuwa mwanamke ambaye ana siri kubwa sana. Wengi katikati yetu hapa hawataki kulinda siri. Kuna watu hapa kwa wenye upumbavu, furaha ikiwa nyingi anasema vyote. Akishiba tu anakuambia si yakwambiaka hii. Acha nikuelezee. Kuna wengine hapa hasira ikipanda. Unajua kuna mtu ambaye hasira ikimpanda, kama ana kisimu anahisi akipasue. Na hii nao ndio nini? Alafu hasira ikishaisha tena nauliza kilipasuka chote? Na kuna mtu mwingine akiwa na hasira kali sana, yeye anakuambia nitasema vyote. Vyote. Sasa kibaya zaidi, unapoongea vyote unajisaidiisha mwenyewe, unajitukanisha mwenyewe. Kwani mwisho wa siku watu watakuwa wameshajua. Hata shida yako ikiisha, lakini umeshasema siri yako, watu wataisema tu. Kuna makanisa mengine walokole ambao wanaangalia na mchungaji akili hana, na kiongozi wa ibada akili hana, anayeshuhudia anasimama anasema, mimi nakuja hapa nimfezereshe ibilisi, nilikuwa kahaba nilitoa mimba 15. Watu wanashangilia. Nilikuwa na wababa ambao nilikuwa nachepuka nao, walikuwa wababa ngapi? 78. Watu wanashangilia. Kanisa, ibilisi anapata haya. Ibilisi ndio anapata haya. Au dada Naomi. Kwa hiyo ukishashukuru hivyo kanisani, unashuhudia ujinga kama huo ukipumbavu.
Unakaa kanisa hapo, alafu unataka kuolewa. Hata kuja kijana mgeni mvulana anataka kukuoa. Kuna wamama ambao wanashughulika na habari za kanisani. Watamuita, watamwambia kuja tuongee. Ile siku ya ushuhuda ya baba 89 ulikuwa hapa. Kwa hiyo mimi sitaki unisambishe sana. Najua anayesamehe ni Mungu, lakini watu wasahau historia. Hata unapokuwa na uchumba na mtu alafu anaanza kukuuliza maswali, sijui wewe ni bikira, mwambie mimi siko bikira, sawa. Ulikuwa na wanaume wangapi? Mwambie siko huko. Ya kale imeshapita, yote imekuwa mapya. Alafu mabinti wajinga ukimwambia ulitoka na wanaume wangapi, anasema chunga nikumbuke kidogo. Oh, yule jamaa wa bajaji nilikuwa naye, yule mjomba wangu pia, mjomba nilikuwa naye, anahesabu kama 18. Hata akikoa ule mume una fimbo ya kupigwa. Ukimkosea nakwambia bajaji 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 bajaji. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ufe navyo, mwachie Mungu anavijua. Mtu mmoja aseme amen. Na Biblia inasema wazi kwamba watu wanaokomaa wanajua kuchunga siri. Yaani kutokuchunga siri pia ni utoto. Mtoto mdogo unaweza ukamwambie, mtu anakuja kusema baba hayupo, alafu anamwambia mtoto utasema sipo. Alafu naye anaambia ule mtu baba alisema niseme hayupo, kwa sababu mtoto mdogo yeye hajui maana ya siri. Lakini mtu akishakomaa kuna vitu lazima utie kwenye roho yako. Hakuna nguvu bila siri. Mtu mmoja aseme amen. Na pointi ya mwisho ambayo itakubariki ni Esther kuja. Esther ni mfano. Namuita Esther. Hakuna fimbo hiyo mlikuwa napiga nao drum. Sije na vijiti hivyo. Simama hapo Esther. Ni binti wangu na sijahitaji nimsikie kijana wote hapa. Mtakulaani alafu naenda jela. Yaani mimi zaidi ya laana. Umeshaoa? Tunafanya mfano. Ni mfano. Usije ukaifanya unabii. Mfano yeye ndio nani? Huyu ndio nani? Wewe mfalme kweli? Ya. Mfalme ndio huu. Atakapo mnitege masikio nitaongea kitu hapa. Atakapomwona Esther utamnyoshea fimbo. Yeah. Hii fimbo maana yake nini kwa binti?
Ishara ya kibali.
Ishara ya kibali. Acha ulokole. Okay. Ilimchagua kuwa nani?
Kuwa malkia
Na malkia wa nani?
wa mfalme.
Mfalme nani? Si wewe ndio ulisema?
Ashweb.
Wewe si ulisema wewe mfalme?
Ndio.
Yaani wewe unataka kumchagua hapa? Okay, sawa. Kuja nikupe ufunuo. Sogea. Kuja Esther. Nyoshee fimbo. Tutegane masikio vizuri, nitaongea ufunuo. Hii fimbo kwa macho ya watu inamaanisha mfalme anamchagua malkia. Safi. Tupigie Yesu makofi. Yeah. Anamchagua kuwa malkia. Hivyo watu walifikiri, hata mfalme alifikiri hivyo. Lakini kwenye ufunuo hakuna kuinuliwa bila sababu. Kila kuinuliwa ina sababu fulani. Mungu akikuinua ana mission anakupa katika kuinuliwa kwako. Naeleweka vizuri? Niongee kiufunuo. Mfalme ananyosha fimbo kwa Esther. Nani alinyosha fimbo mbele ya bahari ya Shamu? Musa. Aliponyosha fimbo bahari ilifanya nini? Ilipasuka na Israeli wakafanya nini? Yaani kwenye ufunuo pia hii fimbo inampasua Esther awe njia ya Israeli kupona wakati wa vita vya Hamani. Na ukisoma Biblia vizuri, Mordekai akamwambia Esther kwa sura 4:13, Kuokoa wewe kwa kipindi hiki, Mungu atafungua njia nyingine. Manake huyu aliponyoshwa fimbo si tu malkia, lakini ni njia ambao familia yake itapitia ndani. Labda wewe ulikuja kwa ibada ya Jumapili ya leo, utakuwa njia ya mlango ya baraka ya jamaa yako, utakuwa njia ya kutoka kwenye umaskini wa jamaa yako, utakuwa njia, na niko na meno zaidi ya kawaida. Yaani Esther akipata neema anazaa njia. Na Maria naye alipata neema kuliko wanawake wote, akazaa mtoto ambaye si mtu, lakini ni nani? Njia. Yaani kuna watu vibambazi, unaona huyu mtu anazibia wengine, lakini kuna watu njia. Kama jamaa itainuliwa itapitia kwake. Mkono wangu naweka juu, natabiri wewe ni njia ya jamaa yako, natabiri wewe ni njia ya taifa hili, natabiri wewe ni njia ya kanisa hili. Sema mimi ni njia. Rudi fashi yenu. Ndio pale usiingie kwenye fitna na mtu. Kuna watu wengine ambao ni njia. Leo umeniona hapa, njia ya mimi kuja hapa ni Jonathan. Kuna mtu aseme amen. Kwangu mimi Jonathan si binadamu. Kwangu mimi Jonathan nani? Ni njia. Kwa hiyo hata kama Jonathan hanipe hela, sitasumbuka kwa sababu yeye ndio nini? Kuna watu wengine tu ni milango ya kuinuliwa kwako, ni milango ya baraka kwako. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba huyu mtu kazi gani anaifanya kwenye maisha yangu. Perhaps ni njia au labda ni kibambazi. Mimi nakutakia kitu kimoja, kwa wanyonge zaidi Mungu awafungulie njia. Wanyonge zaidi Mungu awafungulie njia. Lakini kwa mashujaa Mungu asiwafungulie njia. Awafanye nini? Awafanye nini kuwa njia? Nipe amen zaidi ya kawaida. Ndio nikasema zamani muujiza wa kwanza alifanya Musa, mnaujua? Aligeuza maji damu. Sema maji damu. Yesu naye alianzia hapo hapo ili aoneshe kwamba yeye na Musa wako sawa sawa. Yeye hakuyageuza damu, akageuza nini? Divai. Nakumbuka muujiza wa pili Musa alifanya, au niache ule nikamate ambao mtaelewa. Musa kuna kipindi alikosa njia kwenye bahari ya Shamu, akapasua bahari ya Shamu. Yesu alipasua bahari? No, Yesu ni njia. Alitembea juu ya bahari ili amwambie Musa, kama wewe ulipasua, mimi nitatembea. Kuna siku Musa alipata uchungu sana, alisirika mpaka akapasua ardhi na ikawameza watu. Lakini kifo cha Yesu Goligota, ardhi ilipasuka, makaburi. Haikuwameza tena watu, lakini iliwatapika watu waliokufa zamani. Kuna siku alikuwa na hasira kubwa Musa, ukisoma Biblia, akaipasua amri 10. Lakini uchungu wa Yesu Goligota haukuipasua neema, ulipasua pazia ya hekalu ili mimi na wewe tupate mlango wa kupitia, kwa sababu Yesu ni njia. Wanaamini kwamba Yesu ni Mungu wasimame walete makofi kwa Yesu. Wale ambao wanaamini kwamba Jesus is a God. Mtu mmoja aseme amen. Kaa chini, shika mkono ya jirani, muulize jirani, kazi yako nini kwenye maisha yangu? Manake tangu niko na wewe hata 10,000 haujanipa. Hii kundi mnaona inakuja kuimba hapa saizi, njia yao ni mchungaji Gael Manya ndiye amewafikisha hapa. Tunaambiana kweli hapo? Kuna wengine nafikiri hata tate zenu hawajafika Dar es Salaam, lakini kumpitia yeye mnafika Dar es Salaam. Njia lazima iheshimike. Mtu mmoja aseme amen. Unajua watu wanasahau wema ambao wametendewa, ni watu wabaya zaidi. Anayekutendea mema ana kitu cha kufanya na zile hela, lakini anaiweka kwako ili kwamba talent yako na wewe ionekane. Kanisa yote hii hapa ambao tunahubiri saa hizi, njia hapa ni mchungaji Morrison, ambaye labda utaenda kwenye ndoa yako, lakini yeye ndio njia ya ndoa. Utaingia kwenye kazi yako, yeye ndio njia ya kazi. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya kawaida. Weka mkono wa kuume juu, sema kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo Jehova, nifanye njia ndani ya familia yangu, Ndani ya huduma yangu, ndani ya kanisa yangu, katika jina la Yesu. Amen.